Sasa moja kwa moja tunaimwaga minyama.
Mwaga maji.
Ehe, sasa tuanzie wapi?
Mwaga maji. Hapa lipo pale pale tulipoishia jana.
Manake kama palipoishia jana ni swala la
Tuanzie hapo hapo.
Tuanze.
utekaji.
Ndio.
Utekaji, twende kazi.
Na jana mahakama tulikuwa tunasema inatoa uamuzi kuhusiana na kesi ile ya
Ndio. Nimemsikia mtu mmoja mbobevu wa masuala ya kisheria
ndio.
ametumia neno mpaka Yesu arudi.
Haya. Sawa. Mwananchi la leo limeandika mahakama yaamuru polisi iwatafute vijana waliotekwa.
Na bwana. Hiyo sidhani kama ilikuwa nasubiri mahakama.
Hilo kweli tunasubiria mahakama.
Ili kweli tunasubiria mahakama? Kweli jamani, hebu tuulizane wenyewe kwa wenyewe. Hii mpaka kweli aende pale si jaji au hakimu aanze kusema jamani, hebu watafuteni waliotekwa.
Mahakama. Polisi.
Kweli.
Polisi watafuteni waliotekwa.
Waliotekwa. Kweli jamani. Tumefika hatua kwamba vijana hao wamepotea au hawaonekani au wametekwa kama inavyoelezwa.
Mahakama. Yaani
Tuisubiri, yani tukae mpaka tuisubiri kweli mahakama iseme, kukumbushwa
polisi wanasubiri kukumbushwa na mahakama.
Kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi, mpango kazi wao ni usalama wa raia.
kwa mujibu wa
Na mali zao.
na mali zao.
Huu sio mpango wa mahakama kuwakumbusha.
Mahakama ina kazi yake kabisa kabisa, kutafsiri sheria
Ni kutafsiri sheria.
Yani hakuna
Ndio kazi ya mahakama.
na watu
eneo Bwana Chumvi wewe serikali inapaswa kukukumbusha kuvaa nguo.
Hakuna. Ninapoamka mimi taratibu nazijua,
Taratibu, mwongozo,
Wewe mwenyewe.
mwongozo nazijua, utu unanitaka nivae
utu unakutaka ujistiri.
Ndio.
nijistiri,
Pamoja na kwamba mwili ni wako, viungo ni vyako,
ni wako mwenyewe, yangu
Vyako
lakini taratibu, Bwana Chumvi na Bwana
ni
zinanitaka
Musa.
kujistiri.
nijistiri. Sasa kweli leo tumefika hatua mahakama inatoa amri tena na maelekezo kwa wajibu maombi, akiwemo mkuu wa jeshi la polisi. Kweli mkuu wa jeshi la polisi unaambiwa kabisa na mahakama leo, jamani, fanyeni uchunguzi kuhusu mahali walipo viongozi wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha na dereva wa pikipiki waliotekwa tangu Agosti 18 mwaka huu. Kweli mahakama
Kwani jeshi la polisi lenyewe linasemaje?
Misime anasemaje?
Ni kwamba ni kweli hawapo mikononi mwao, ama wapo wanaendelea na uchunguzi, ama hawajui.
Hebu polisi tuwaulize hawa vijana akina Soka. Maana kijana nimeona mpaka wazazi wake wanamwaga chozi mahakamani. Unajua haya mambo yasikie kwa wenzio kama msiba.
Kama msiba, wakati mnaanza unazika pale, unapokea simu, halo, nakuja nazika hapa. Niwekeni, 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 msile chakula changu. Watu wako makaburini.
Watu wako.
Wewe unaongelea chakula. Ila yule anayemzika nduguye njaa hana.
Lakini hicho chakula hakifanani, njaa hana.
Hawezi kusikia njaa.
Sasa huyu ambaye amepotelewa, hizi familia, angalia vilio hapa nje ya mahakama. Na wanapomwaga watu picha, habari
Habari picha hiyo. Hebu
Habari picha.
picha tu inakuonyesha hivi.
iweke huko rest kidogo aichukue.
Habari picha inaonyesha wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa nje ya Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, huku baadhi yao wakiwa na huzuni na kulalamika kutoridhishwa na uamuzi uliotolewa katika shauri la kuiomba mahakama iamuru kuachiwa huru kutoka kizuizini au wafikishwe mahakamani viongozi wa baraza la vijana Chadema Bavicha.
Sasa
Mahakama imeamuru polisi iwatafute vijana waliotekwa.
Waliotekwa.
kama maproducer wanavyosikiliza msikiti wa Manyema, pia tunaomba watusikilizishe Misime kuhusiana na hawa mabwana
Kama wanavyo
walivyotusikilizisha hapa na kutuletea watu wa mgogoro wa msikiti wa Manyema.
unategemea kwamba sasa hivi kwamba
Nategemea maproducer wetu Bwana Mustafa na Bwana Heri Mijinga watupatie sauti ya kaka yetu hapa Misime,
Bwana Heri.
Ndio.
msemaji wa jeshi la polisi,
Ndio.
Ndio.
akitutanabaishia hawa mabwana wako mikononi mwao ama tuendelee kuwatafuta, kwa sababu Singida kule kuna mtu anaendelea kutufukulisha makaburi.
Ama
Sasa hiyo nitakuja nayo kwa sababu hiyo ni taarifa nyingine, kwa sababu miili mingine 10 imebainika
Mashaka mazito hii nchi.
Sasa polisi tuambie, hawa vijana Wako wapi wa vijana wa Bavicha?
Wako wapi?
Ndugu yetu Deodatus Soka pamoja na Jacob Mlai.
Ndio. Ndio.
Na dereva wa pikipiki Frank Mbise ambao hawajulikani mahala waliko. Kama polisi mko nao, tuambie
Basi
Mweke wazi.
Au kuna ubaya?
Ubaya.
Bwana jamani, msihangaike.
Ni kosa.
Hawa kina Soka tuko nao.
Tuko nao.
Bado tuna shughuli nao.
Basi.
Kuna maswali ambayo tunawahoji.
Na mkituambia mko nao toka tarehe hii 18 mpaka leo, tutawauliza jamani, polisi
Kuna ubaya gani?
Mnafanya nao nini?
mnafanya nao nini? Kwa nini msiwapeleke kortini?
Labda wanaweza kuambiwa tunateta.
Labda tunateta nao.
Kuna ubaya?
Na tujiridhishe.
Labda
Wako katika hali gani?
wako katika
Ndio maana hizo hatua za mbele kabisa.
Mbele huko.
Unajua wewe unazungumzia kunawa wakati ndio kwanza tunapembua mchele.
Kwa sababu mimi nimezoea kula kwanza hapo ndo nanawa.
Usinawe basi usinawe kabla wakati mchele unapembuliwa, mikono itakauka.
Usinawe wakati tunapembua mchele. Nawa wakati tunapakua.
Mikono itakauka matonge.
Kurasa za magazeti.